Engelbert Faustin Ndugulile, pole mama. Naomba ua linalofuata ni ua la watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu Melvin and Miss Martha, poleni sana na mumpambe baba kwenye nyumba yake. Marehemu Daktari Faustin Engelbert Ndugulile aliishi vizuri sana na ndugu zake aliozaliwa nao katika familia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuomba ua la wadogo zake kuletwa na kupatiwa nao wakapambe kaburi la brother kwa mara ya mwisho. Poleni sana, poleni sana, poleni sana ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea na uwekaji wa mashada. MC mwenzangu anaendelea na zoezi hilo.
Ninaomba sasa nimwalike Mheshimiwa Waziri Mkuu shada la kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Naomba sasa nimwinue Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Namkaribisha sasa Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi. Namwalika Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abbas Mtemvu. Namkaribisha Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Sasa ni zamu ya Waziri wa Afya, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Namwalika katibu wa Bunge ndugu Baraka Leonard. Anafuatia mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda. Ninaomba sasa kumwalika Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini India. Ninaomba kumwalika mwakilishi wa WHO,
Unaweza ukamfikishia kwamba amweke waziri wa afya Kongo, Bwana Uwala. Leader. Waziri afya Kongo. Waziri afya Kongo.
mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani,
Waziri wa afya Kongo. Ipo. Lipo. Liko hapo Uwala.
waziri wa Jamhuri ya Kongo, waziri wa Afya Jamhuri ya Kongo, Congo Brazzaville. Tutamaliza orodha hii ambayo ninayo hapa ambayo inahusika zaidi na uratibu wa upande wa Bunge, alafu tutarudi kwenye orodha ipo ya familia. Tuna mashada zaidi ya 55. Kwa sasa ninaomba mwakilishi wa Tume ya Utumishi wa Bunge,
Ya Kongo leteni kule.
Tume ya Utumishi wa Bunge, afuatie mwakilishi wa wenyeviti wa Bunge, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, na balozi wa Tanzania nchini India, na ndugu waombolezaji, viongozi hao wametuwakilisha sisi wengine wote.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umupe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umupe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umupe Bwana, apumzike kwa amani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu waombolezaji wote, wakati huu wanaweka sasa, wanataka kufunika kaburi, lakini tunaanza kwanza kwa ishara ya kuweka hizi mbao na zile nyavu ili kusudi mashada yaweze kuwekwa, na kisha tukimaliza orodha ile ya kuweka mashada yote, ndipo baadaye familia na baadhi ya waombolezaji watabaki kwa ajili ya kuweka sasa lile zege la mwisho, ule mfuniko kabisa ule wa mwisho.
Ile listi siipata ya familia. Amechukua nani? Nani? Leaders, ile listi iko wapi? Hiyo.
Chepe, yule mwenye chepe. Chepe, yule aliyekuwa na chepe yuko wapi? Chepe. Acha huko huko. Tunahitaji chepe. Chepe. Bwana mzee, lete chepe. Kwa ajili ya kuchimba.
Uandikwe ishara ya msalaba wa Bwana. Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Chepe.